Mungu kutafuta nini kununua mashini, msiweze kututafuta, tutawasaidia kisa kununua mashini.
Eh.
Zinataka kwenda wapi hizo? Mwe mtulie, mtulie ndani.
Eh.
Sawa. Sikusumbua tu.
Zinataka kutoka hapo. Zinafikiri zinafikiri hapo zinataka kutoka.
Sikusumbua tu. Na zinatokaka?
Zinatokaka kama unakiwa kuna nini kuzitolea ile mbolea.
Kisha zinajirudisha?
Kama jinsi walikuwa wanazitolea mvinuzi kule.
Ah. Maana mnaanza kulisha kwanza hizi.
Eh.
Zikimaliza zinarudia.
Ah ah, zinakuliaka ndani, zinakuliaka ndani.
Kisha wana wanatoka.
Hapana jua kama unatosha ile mabuchafu.
Zinakulia ndani. Hapo chafu.
Eh.
Zikimaliza mnazirudisha ndani.
Unarudisha ndani. Ukimaliza unarudisha ndani.
Kisha mkimaliza hizi za huku, unakuta na hizi za huku.
Hapo ilimaliza jana. Tunaona pako ya mtu. Tunapaona pako nani? Pako mitumba ya mpya mpya.
Yeah, hapa nani ya mupi?
Eh.
Ah, paswafi.
Ya uchafu na kutana pako peusi. Ni peusi hii ni ya mpya walitia jana.
Batia mpya.
Walitia jana.
Hiyo na maana ni pesa hiyo.
Mm.
Ule mabido kisi kujengea mabido ya mai.
Mm?
Okay.
Mm.
Ufatu nani?
Ya mai, ya kule mai.
Lokali. Yaani usatu mabora tu mkafaa lokali. Ah, wazo nzuri. Ah, hiyo ni wazo nzuri kufanyaga.
Unajikumishaga wenye habuwezi tunawekea zile za kawaida zile.
Hello, jambo. Habari? Mbona usemi?
Wanataka vyakula tu. Zinakulaga zinakulaga.
Inakula sana. Zinaonekana ziko na nguvu.
Zinaonekana ziko na nguvu.
Mimi naona ziko na nguvu, pia nafurahi.
Mm.
Juu kuna za mingi zime naona kwa zina nguvu.
Ilikuwa zinalegea legea.
Unaona? Za regege.
Eh.
Sasa mimi kwa zina kama nile mbegu yayo, yani ile mayai yayo ndo mbovu.
Mm. Mm.
Sasa hapa kisa ananiambia mashine yenyewe inachangia kufanya kuku nzuri.
Hapana. Mashini. Nzuri. Maana yake mimi nilionaga kiwango chenye zilizalisha maile ya kopi nilikonesha hapo.
Mashini.
Zilikuwa tofauti na hizi.
Ndio.
Zikatusumbua venyewe haiwezekani. Jua nini mashini.
Mashini ilikuwa mbovu.
Nikakona kumbe mashini ni hivi. Kuangalia sasa juu ile moto ikikatika hata ifanye masaa mawili.
Ndio. Ndio.
Yani nabakiana programu ile ile.
Na ile.
Mekwa ile ya lokale nayo. Moto kikatika siki ni kama vile nani television.
Ah, makina yenyewe inafanya shughuli.
Eh, lakini ile iko sawa vile laptop.
Ah, inakaa kuzimika. Ah, naelewa, naelewa.
Eh, inakawia kusema moto uishe, joto kile kifukuto kiishe ndani mu mashini. Siku lifungula wazi kaacha siku na siku.
Tayari.
Eh, eh.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ile saa kuzaliwa sasa kuchukua vifaranga kuna nini? Kwa hiyo tulikuwa hatuna ubebe hapo. Tunakuwa na makazi hapo. Na makazi, kazi jua nini, vifaranga nini.
Ni sawa.
Mavaccin siku ya mavaccin.
Na mimi ni sawa. Mimi ni sawa. Mimi hapa tayari mimi naona nafurahia. Jinsi vitu viko.
Sasa kufukuta ile pale nao.
Ewan.
Ndio kutumia na hapo hajangalia siku siku.
Ewan.
Eh.
Sasa gisi takapeleka juu inabidi niende kwanza Bwiza.
Hautaka peleka sasa hivi? Mm.
Ngoja juu inabidi niende Mushabe, yaani unamjua Dona.
Mm. Mm.
Dona anaweza unamjua pale Bwiza.
Mm.
Tampitia kwanza pale.
Mm.
Ape pale nde Bwiza kude.
Today.
Tetenda nako hakuna shida. Tenda nako.
Eh. Eh.
Ne utaweza tukatokea nako.
Sawa, kama unaona utasumbua hamna shida ndakaleta siku ni siku.
Ah, katafika. Nipatie nende nako wana.
Eh. Eh.
Batie nende nako wana.
Sasa toka pasi.
Kwa nishukuru eh.
Pasi penyewe ulinani na mashine ulihangaika nayo.
Na sikia kwa nafurahi. Ye mashine yako nilangaikiaka.
Kwanza nisikia kwa hangaika kabisa.
Eh. Nijikazama ke na siku yake wataipandisha.
Mm.
Nikafika pale nikaifungua naangalia kama bwana hawa sina wa kulihangika.
Ukafika pale. Mm. Hakuanguka kweli kutana nafanya vizuri.
Eh.
Na mazao yake njoo haya.
Habari njema kwa wateja wote wa Nitunda. Leo tunakuletea incubator smart ya viwanda ambayo inapatikana Burundi, Uvira, Bukavu, Kalemi. Tunakuletea mashine kwa ajili ya kuweka mayai, mashine zenye uwezo mkubwa wa kupaka vifaranga, inaweza kuweka joto ndani ya masaa 6 ya kukatika kwa umeme, onyesho la moja kwa moja la dijiti na udhibiti, joto la kiotomatiki, unyevu wa kiotomatiki, mzunguko wa kiotomatiki wa mayai na mfumo wa uingizaji hewa, auto Tuna incubators ya ukubwa tofauti kutoka mayai 48 hadi mayai 4224. Kama unataka kununua mashine, tuandikie kupitia namba ya WhatsApp au nenda ofisini kwetu Bujumbura, Burundi.
Nafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Naweza mwote mumeona kuku jinsi zilivyo, jinsi zinatembea tembea, kazi yake naona imeenda vizuri. Na Mungu kutafuta ni kununua mashini, msisahau kututafuta, tutawasaidia sasa kununua mashini na kuwasafirishaji nyumbani Afrika. Sasa tuna kusubscribe, kujiandikisha katika channel yetu. Tukutana kule juu.